Tuko mbange mbange, tuko mbali mbali, ule mshia, ule wahabi, yule sufi, kila mmoja uko upande wake, na kila mmoja adai kwamba mwenzake ni kafiri, siwezi kushirikiana na yeye. Lakini ni ukafiri huu tu. Mbona wakati mwingine, wakati kujua mahala fulani tutapata senti, sote huwa ni wamoja, humwambia huu ni mshia, huu ni wahabi, nini tunaenda kuchangia senti. Ushia, uwahabi, usufi, wote hutupwa, tunaenda kuchangia senti. Huwa ni wamoja sote, hakuna yule. Lakini njoo utakaje jambo lingine leo, angalia kazi. Siku moja hapa hapa Mombasa nimekwenda darasani, sikuwa darasani, nimeenda kumzengea mtu katika darasa la mtu fulani. Kenda ni kipindi cha masala. Masala yalikuwa ni masala ya vita, jihadi. Akaulizwa shekhe, Mungu amrahamu, ikiwa sisi Waislamu twaenda vitani, wakaja watu wa maulidi na matari watakusaidia, tuko tayari kuwakubali na wao? Sisi sikia, sisi Waislamu tunaenda vitani, wakaja watu wa maulidi na matari. Kwanza wewe ndio swala tayari umeshabadilisha wewe, maana yake si Waislamu hao. Na mwenye kujibu kwamba la, wakati huo sisi tuwazungukie wao kwanza tuwamalize. Pana kushindwa jamani, pana kushinda Islam tena, pana Falastini kukombolewa hapa. Tutakomboa saa ngapi Falastini? Kwa nini tusiweke la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah? Tukaacha ikhtilafu zetu kwanza, tukashikana hii la ilaha illa Allah, tukapigana mpaka tukomboa Falastini, kisha tukarudi, wewe Wahabi, wewe mshia, sawa, خلاص tunaenda kazi yetu. Na hiyo ndio wafanya watu. Si kwamba hawa Mayahudi hawana ikhtilafu, wanazo ikhtilafu. Si kwamba Manasara hawana ikhtilafu, wanazo ikhtilafu. Lakini ikifika wakati kukomboa unasara, watu huwa wamoja. Ikifika wakati wa kukomboa Uyahudi, watu huwa ni wamoja. Na sisi wakati wa kukomboa Uislamu kwa sisi sio mmoja, na tunao kitambulisho chetu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kila mulizao, ukimuuliza mshia hebu ya shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ale mwanao katika magazeti na nini, wa ashhadu anna Aliya waliyullah, ni mambo ya kupangwa pangwa tu, lakini waone ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan. Ukienda kwa Wahabi piga shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ukienda kwa Sufi, kwa nini tusilituko hili?